Moja ya viungo vilivyofukuliwa kwenye michoro pamoja na maeneo ambayo kumekutwa unyayo wa mwanadamu. Viungo vilivyofukuliwa kwenye mawe ya Ikangamo. Na hii ni moja ya vifaa vilivyotumika wakati wa zamani, vilitengenezwa na watu wa zamani katika kivutio cha Ikangamo.
Labda kama kuna ndoa, kuna nini, tengeneza cha kisasa zaidi, lakini kuna vile vya asili zaidi vilikuwa vinatumika.
Unavaa mguuni alafu nacheza.
Hizi vilikuwa vinatengenezwa na wao wenyewe.
Walikuwa wanatengeneza wao wenyewe. Kwa sababu jamii nyingi za huko kama nilivyosema mkuu kwamba wengi ni wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi wao kutengeneza vitu kama hivi kutokana na
Na hiyo jamii mpaka leo bado wapo au tushapoteza kizazi cha namna hiyo? Wanaweza kutengeneza vitu kama hivi?
Wapo, mmoja yuko hapa, chifu mwenyewe. Chifu wa nyuma yako hapo. Yupo mwenyewe.
Wapo.
Wanavulia samaki.
Yeah.
Sawa. Sasa hii unakuwa ni kwenye moto kwanza, sio? Zipo nyingine zilikuwa zinaanguka kwenye jua. Sasa.
Oh.
Ngoja kwanza aje shehe ili naye apate picha.
Hili jiwe linaitwaje?
Vya mbinguni si nafasi yake imebana nani.
Mzee, si ndio kimondo hiki baba?
Sheikh Kipozeo.
Hiki ndio kimondo.
Kutoka mbinguni bwana.
Ndio chuma kilichotoka mbinguni.
Kimondo.
Sahihi, kwa sababu chuma kinatoka juu. Mwenyezi Mungu kasema wazi wazi ndani ya Qur'ani kwamba waanzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, tumeteremsha
Kwa mujibu wa wanasayansi wa anga, huko angani kuna maumbo mbalimbali. Maumbo hayo ni pamoja na sayari. Sayari tunazo 8, lakini pia hizo sayari zina miezi yake. Lakini pia tuna masababu iko kwenye fomu ya gesi, mara nyingi vinaweza vikalipuka vikapotelea huko angani, lakini kuna vingine vinabahatika kuja kwenye sayari. Na kwa mujibu wa wanasayansi ni kwamba vingine vimetua duniani, vingine vimetua kwenye Mercury, vingine vimetua kwenye Mars. Na 90% ya vimondo vyote huwa vimeundwa kwa madini, kwa miamba. 10% iliyobaki ndo madini ya chuma pamoja na niko. Na kimondo kikubwa kuliko vyote huko duniani kinapatikana kule nchini Namibia, kinaitwa Hoba, ambacho chenyewe kina uzito wa tani 66, urefu wa mita 9, kwa upana wa mita 9 na kimo cha mita 3. Ndicho kimondo kikubwa. Lakini kuna vimondo vingine vikubwa zaidi duniani ambavyo vishawahi kuanguka, lakini vilivyoanguka vikasababisha mlipuko mkubwa. Mfano kule Canada, ule mlipuko ulisababisha kuwa na kreta kubwa. Sasa cha kushangaza ni kwamba hichi cha kwetu hapa chenyewe kimeanguka, lakini hakikusababisha kreta. Na wanasayansi wanasema kwamba kimondo hichi kinapotoka kwenye anga hizo kinakuwa kikubwa, lakini kadri kinavyokuja, kwa sababu kinaungua, kina moto, na mara nyingi inakuwaga na usiku, kama mmeshawahi kuangalia, unaona nyota zinakimbia kama zinamkia hivi, ndio vimondo hivyo vyenyewe, vingine vinaishia angani. Sasa Vingine vinaishia kwenye mwezi. Ndio maana ukienda mwezini utakuta kuna kreta nyingi ambazo zimesababishwa na hivi vimondo hivi hapa. Tukija kwa upande wetu hapa, tuna kimondo chetu hiki hapa ambacho kina ukubwa wa tani 12. Kwa mujibu wa wataalamu wanasema ndio cha pili katika Afrika baada ya kile cha Namibia. Hiki chenyewe kimeundwa zaidi na madini ya iron zaidi ya 90%. Kama ambavyo umeona kule, asilimia iron ni asilimia 90.45, niko asilimia 8.6, alafu na kopa asilimia 0.66, sulfa asilimia 0.01 na phosphorus asilimia 0.11. Sasa hichi kimondo kina manufaa gani kwetu sasa kama Watanzania? Kwanza, kimondo hichi hapa kinatumika kama ni sehemu ya wanafunzi kujifunzia kuhusu sayansi na hasa sayansi ile ya sayansi ya jamii, kwa maana ya kwamba geography. Wanakuja kujifunza hapa, wanapata elimu, lakini pia kina manufaa kwa sababu sisi tunakitumia kama ni sehemu ya kivutio cha utalii, serikali inakusanya mapato, lakini pia kwa jamii zetu na hasa machifu na wengine, kilikuwa kinatumika kama ni sehemu ya kufanya matambiko kwa makabila hayo ya zamani. Na kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba wenyeji wanaruhusiwa kufika hapa, wale ambao wanataka kufanya shughuli zao bila gharama yoyote, lakini kama unakuja kutalii, basi sharti utalipa tozo kidogo kwa ajili ya kuchangia pato la taifa. Lakini pia kimondo hiki hapa ni urithi wa eneo hili hapa wa mkoa wa Songwe, tunajivunia. Na sisi kazi yetu Ngorongoro tuna kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kuendelea uhifadhi, kama ambavyo mheshimiwa alikwisha sema ni kwamba tumeshafanya utaratibu wa kuongeza eneo la hifadhi ya Kimondo, na hilo ndo ambalo liko mikononi mwetu saa hizi. Tuko katika hatua za mwisho kabisa za kuwalipa fidia wananchi ambao wamekubali kutoa ardhi yao kwa ajili ya uhifadhi. Lakini kazi nyingine ya pili sisi hapa ni kufanya shughuli za utalii. Tuko tayari kushirikiana na wadau wa utalii kuhakikisha kwamba vivutio vyote vya Songwe vinatangazwa, na kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi kwanza kujua kwamba hii ni mali yao na namna gani tuhifadhi, na kuhakikisha kwamba swala la amani na mahusiano linakuwa vizuri. Baada ya kusema hayo, nawashukuru. Labda kama kuna maswali.
Kuna swali lolote? Hakuna swali na kuna swali moja, swali la pili, kuna mwingine atauliza?
Mimi ni kidogo tu.
Yuko nyuma yako.
Kuna swali la tatu, nitaruhusu maswali matatu alafu tuna.
Chini hapo.